How are you doing? How is football? World Cup. World Cup. World Cup.
World Cup.
Hiyo ni ya speed hiyo.
But Speed aliingia stu kama mo serious.
Ah? Ni mo serious. Ni mbaya. Usikii ni mbaya.
Mbaya.
Ah, unaambia producer, cheki, record hii. Ina record kweli? Eh?
Kama kapitani. Wasikia walirecord hadi vida crazy.
Ah, ni ngori man. Speed to the world. Anasema man, streaming is art.
Speed to the world.
Crazy, crazy. Selton anatuzia hii sky. Sky.
Kwa kila
Selton Sky.
but ni hizi zina shida, ndio maana tulikuwa tunaitisha zile za US.
Kwa kila break man. Zinakuwa nyingi by that. Alafu ni creative. Sa ad tatu man kila time. Tunaona ad tatu mara tano tano at half time.
Bana, inakuwa ni nini?
Bana, msikuwe mono hivyo bana. Advertisers. Tafutaneni na DS jo. Tunatoka Sportybet tunaingia Mozzart. Tunatoka Mozzart tunaingia Sportybet. Toka Sportybet tunaingia Betwinner. Betwinner Sportybet. Sportybet Mozzart. So ni betting companies tu zinapatianga DS kazi manze.
Ndizo tu zina nini, zinapeana hizi ads ndio zinalipa.
Bana, watu wapatie DS kazi jo. Wa advertisie. Some.
Ndio pia ads zitoke moto moto, ziache kuwa repetition.
Bana, hata ama wafanyange aje, they put in some work basi. Same promo, different ads. So ads tatu, promo moja. So tunaona different scenes zina promote the same ad in different ways.
Bana,
Alafu zinakuwa interesting pia kidogo.
bana zipangwe,
Si juujuu tu
ziandikiwe scripts nini, na ziinvestiwe pia.
bana. Hata kampuni za sabuni bana. Bana, kampuni ya sabuni siingie hapo bana, iambie DS bana, tuuzie hii sabuni watu waoge.
Tuko na kakipindi.
Bana, ads zinakuja crazy siku hizi ni juujuu tu. Juujuu tu. If you want the product, you will see it and find it and buy it. Hataki kukuuzia sana. Anyway, competition inakuwa crazy guys. We are in the World Cup, it's halftime guys. Belgium 0, Egypt 1. Surprise.
Surprise. Probably the first surprise of the tournament.
Yet unajua tumeona hiyo ya Spain.
Sasa mmetoa points.
Tuko surprised.
Lakini hiyo nayo ilikuwa surprise. Si ni surprise of course.
Hey, shot man. Karibu toboa hiyo net.
Hiyo assist ni ya Salah.
Hiyo weka. Sema
Salah ndo alipiga pass. Imam akasema say no more.
ndailalisha, acha tuipigishe sala.
For more. Ango hapa ulikuwa nayo Courtois.
Sema sijawom, sijawom, ambiwa hujawoma aje anko hiyo. Hiyo kamba wekwa.
Si fiti. Ango hakuwa amewarm. Anakuwa fiti.
Wanafaa waanze mjaribie hiyo side sasa. Hii side ameanza amekuwa fit. Juu ameshapata fear. So hiyo side ingine sasa. Acha tuone kama Musha atatry. Tumeona ni kama ana get into the game.
Shout out to Imam. Imam the goal scorer. The goal scorer, guys. Imam the goal scorer.
Bana, the game imekuwa fair play. Only 3 yellow cards in the match, 2 for Egypt, 1 for Belgium. Statistically, guys, 53% for Belgium, 38 for Egypt, 9 in contest. Attempts at goal.
Si mbaya, si mbaya. Statistics, stats si mbaya for the first half. Cheki stadium.
Unaona?
Ah, USA. USA. USA.
Kila stadium na design yake.
Cheki. Cheki breeze. Cheki view. Ni mbaya.
Wao wanasema ni for football, but sasa ile yao juu saa
Wanakuwaga wameinvestia walai walai.
wamezijenga fiti fiti, ni superb venues to host sports.
Unaweza sahau ukose kuwatch game, ukiwatch view, ukiwa umekaa hii side hapo, ukiwa view hiyo side,
Bana, design nini nini?
ni mapicha tu, ni kuzoom tu, unashtukia bao ni tatu bana. Unajua commentator akuagi anasikika ndani ya nini stadium. So bao ikipigwa ni mafano wanakupigisha, unasikia tu nduru. Wewe ulikuwaga una zoom. Ah, bonge la view guys. Big shout out to the USA and America for hosting this amazing event. Niliona Donald alisema Strait of Hormuz iko back for business. Sijui kama Will atatoa ile 30 bob, 40 bob yake ama atatoa Gachagua kwa hiyo deal. Strait imefunguliwa, hakuna story ya mafuta oh, mafuta oh. Sa watoe hiyo 75 bob iliwekwa,
Ilikuwa ni nini?
irudi tu kwenye ilikuwa. Mafuta si guys, tunajua ilikuwa how much. Yeah. Na wale wako Korea si mnajua mafuta tunajua ilikuwa how much. Sahii Strait imefunguliwa, where there is a will, show us some way. Ati show us some way. Ah, show us some way. Ah, ni mbaya hiyo guys. Mmenipata. So halftime guys, halftime. So say hi in the chat. Welcome on board guys. Some amazing football is happening. Egypt versus Belgium. Crazy, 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 crazy. Let's watch out for Belgium guys in the second half. Let's see what they will be cooking. What changes are they thinking about guys at halftime? So today guys, we had the first fixture happening earlier today. Spain playing against Cape Verde. Final score on that one was a 0-0 guys. The first 0-0 fixture we have watched on this World Cup. And then we had at halftime Belgium versus Egypt. This one we are watching guys. Currently at 1-0, Egypt on it. Nice one. So next on guys, we have Saudi Arabia playing against Uruguay. That one is also really interesting. Middle East versus South America. Interesting. We'll see what we'll be cooking on that one. So expect some more. Also, we'll be watching later on Iran versus New Zealand. Iran showing what they should be cooking, guys. New Zealand, kazi ipo. Let's see what will be happening, guys. For now, thank you for watching along, guys. Amazing event. Football is happening, guys. Two more fixtures coming on after this. Tuone kama ni Iran, Uruguay, who wants it, who will be getting what, when and where, guys.